Mambo vipi mwana SNS, mimi naitwa Jacob Medekzedek, Jan Man with the Magic Voice. Leo nakusogezea list ya artist 10 bora. Hapa nazungumzia rappers wakali hapa Africa, East, West, South, North mpaka Central. It's all about good music. Sasa hii ni list ya artist ambao wanachanika mbaya mbovu, yani wanashusha mistari, zile punchline sellings, flows and skills ndo zimeweza kuitengeneza hii listi ya rappers bora Africa. Namba 10 hii inatoka kwa Rosa Ree, female rapper kutokea hapa nchini Tanzania, Bongo Renoma Ese, moja kati ya female rapper wenye nguvu kubwa sasa hivi East Africa kutokana na aina ya muziki ambayo anaifanya, lakini pia sound ambayo anayo inambeba sana huyu mwanadada. Tunafahamu huyu mwanadada amekuja kwenye game kuanzia mwaka 2016 until now ni miaka mitatu tu kwenye huu mwaka 2019 tangu aingie kwenye game, but mapokezi ya muziki wake yamekuwa makubwa na amezidi kufanya vizuri. Yani ngoma ya kwanza mpaka ya sasa hivi ambayo anayo tangu ameanza game zote zimekuwa na rank ya juu sana, na hii imedhihirisha kabisa ni moja kati ya potential artist ambao tunajivunia hapa Tanzania for now. Female artist kutokea hapa Tanzania for now ni wachache sana, na nguvu yao kimuziki pia inatofautiana sana. Ukiangalia nguvu ya Chemical ni tofauti na nguvu ya Stosh, tofauti na nguvu ya Pinky, Tammy the Baddest, Frida Amani, lakini pia Rosa Ree. Hao wote wanatofautiana sana kwenye rank ya kimuziki, and Rosa Ree kwenye hili anaonekana yuko makilomita sana, and that's why ameingia kwenye top 10 ya rapper bora Africa, ameshika nafasi ya 10. Rapper Rosa Ree alianza game akiwa chini ya The Industry, chini ya Naril and Aika, but baadaye akaja kutemana nao akaanza kufanya kazi bila management and Demo Entertainment kutokea South Africa. Management kutokea South Africa kaona nguvu ya muziki wa huyu mwanadada kutokea hapa Tanzania, hakuweza kumsimamia kwa kipindi kirefu sana, waliweza kuachana naye. Sasa watu wakaamini kuwa huenda Rosa Ree yale makilomita ya kimuziki ambayo alikuwa ameanza kuwa nayo ya kwanza kufanya kazi na watu kama kina MT The Hustler, huenda angeporomoka au angeshuka zaidi kimuziki, and akatu prove wrong kabisa katika hilo. Mambo ambayo watu walikuwa wanatarajia yakaenda nayo kinyume kabisa, akazidi kushusha hits, akabadilisha sound ya muziki wake. Now time mwanadada Rosa Ree ametuletea sound mpya kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, Reggae and Dance of Fusion, and then anachana mbaya mbovu kupitia hii sound. So imekuwa ni kitu positive sana, na kila hits ambazo anazishusha zinasogea mahala pake. Ukiangalia ni moja kati ya female rapper wenye nguvu kubwa sana kupitia YouTube. Kila kichupa ambacho anakitupia pale, basi views utakuta si chini ya 300,000. Aina muziki pamoja na uandishi ambao anao mwanadada Rosa Ree ni kitu ambacho kimemjenga, kimemtengeneza kuwa yeye tayari ameshakuwa brand, na nguvu ya muziki wake sio hapa tu East Africa. Kuna baadhi ya info zimewahi kutoka kwa baadhi ya ngoma ambazo amekuwa akiziachia zimekuwa zikipata airtime nje ya East Africa, kitu ambacho kimekuwa positive sana. Huyu mwanadada ni miongoni mwa artists ambao wamekuwa wakipata airtime Nigeria kupitia Sound City and MTV. Sasa hii inadhihirisha kabisa ni potential artist kutokea hapa Tanzania. Rosa Ree sio artist ambaye anachanika mbaya mbovu, yani kusema kwamba ana punchline selling, uandishi wake ni mkali sana, ila ni artist ambaye anajua kufanya muziki kwa target. Huyu ni moja kati ya female artist ambaye anajua jinsi ya kulimaster soko lake la kimuziki, na hii imeweza kumtengenezea kuendelea kutengeneza pesa money mapene change kupitia shows pamoja na deals tofauti tofauti ambazo amekuwa akizipata Rosa Ree. Good thing for now, Rosa Ree ni miongoni mwa artist ambao ameingia kwenye nomination ya tuzo kubwa za Afrima hapa Africa. Na kutokea hapa Tanzania, Rosa Ree ndo rapper pekee ambaye ameweza kuibeba bendera upande wa rappers kwa boys and girls kupitia hizi tuzo za Afrima. So imekuwa ni kitu positive sana. Tuliwahi kufikiria huenda kwa nguvu ya muziki wa Joh Makini huenda angewahi siku moja kuingia kwenye hizi tuzo, hatujaona hilo. Upande wa Fid Q hatujaona hilo, Young Killer Msodoki hatujaona hilo, lakini kwa Rosa Ree imekuwa ni kitu easy for now kwa mwaka 2019. Na tutegemee mengi kutokea kwa huyu mwanadada, kwa sababu watu wengi waliwahi kulalamika kuwa Rosa Ree ni moja kati ya artist ambao wanaonekana kuwa na nguvu kubwa, yani yupo marketable sana kutokana na aina ya muziki ambao anaufanya, na hivyo inaweza kumvutia mtu yoyote Afrika ama nje ya Afrika kuweza kufanya naye kazi. Now time ameshatuletea bidhaa mpya inaitwa Nguvu za Kiume, single ambayo limetoka hivi majuzi tu, na kabla ya hapo alikuwa ametushushia pini jingine inaitwa Champion. So ndo utaamini kabisa huyu ni mwanadada mwenye njaa ya mafanikio kupitia muziki, kwa sababu kwa mwaka 2019 Asante Baba Remix, Deep and Wine, Champion and Now Time Nguvu za Kiume, yupo makilometa kimuziki kutokea hapa Tanzania. Ameshika nafasi ya 10 kwa rappers bora Africa.
Namba 9, hii inatoka kwa Phyno, rapper kutokea pale nchini Nigeria, mmoja kati ya rapper ambaye huwa anachanika mbaya mbovu, na huu mwamba ni switcher. Unaweza kumkuta anafanya Afrofusion na ikirudi upande wa rap anachanika mbaya mbovu bwana Phyno. Huu mwamba ni singer, lakini pia ni songwriter, ni recording producer na pia ni actor. So anatengeneza pesa kupitia sehemu tofauti tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya umaarufu. Muziki wa Phyno umeendelea kuwa na nguvu day to day. Usipomuona kwenye kazi yake yeye mwenyewe, basi utamuona kwenye kolabo. Na hii ni kutokana tu na mvuto alionao huyu jamaa. Huyu jamaa ukimpa shavu kwenye singo yako, basi jua ngoma lako pia itaenda makilomita, kwa sababu huwa anaweka nguvu kubwa kuhakikisha hakuangushi pale ambapo unakuwa umempa nafasi kuhusu kwenye ngoma yako. So atahakikisha kabisa anatumia nguvu kubwa na kuwekeza zaidi kwenye kazi ambayo wewe kama msanii unakuwa umempa shavu kupitia singo lako. So kitu lazima kiwe kizuri, obvious. Hiyo ni namba 9 kutokea kwa bwana Phyno. Namba 8, hii inatoka kwa Nadia, female rapper kutokea pale nchini South Africa. Unajua asilimia kubwa ya watu wanaamini kuwa mwanadada Fifi Cooper ndo best female rapper kutokea South Africa, but for now time Nadia ni moja kati ya female rapper ambao anafanya vizuri sana South Africa, moja kati ya female rapper wenye ushawishi mkubwa na nguvu kwenye game ya muziki wa hip hop, na amezidi kuchukua nafasi day to day kupitia game ya rap. Ameingia kwenye game mwaka 2013, till now ana miaka 6, sasa hivi ni mwaka 2019, na tayari mapokezi ya muziki wake Africa amezidi kuchukua nafasi sana, na ameshaingia kwenye categories na kushinda tuzo mbalimbali pale South Africa, and ngoma ambazo amezitoa zimekuwa zinaenda viral sana. Sasa hivi ameweza kupata collab nyingi na watu kama kina Cassper Nyovest, watu kama kina KO kutokea South Africa, na hii ni kutokana tu na kumuona kuwa ni moja kati ya potential artist upande wa female rappers pale South Africa. Kama unamfuatilia vizuri mwanadada Nadia ni moja kati ya rapper ambao wanachanika mbaya mbovu. Yani ukitaka kumlinganisha na mwanadada Petra kutokea pale 254 nchini Kenya, bado hafiki. Ni moja kati ya rapper ambaye anachanika mbaya mbovu, yani anashusha mistari na pia ana flows, lakini sound ambayo anao ni ya kipekee sana. Na kitu kizuri kutokea kwa huyu mwanadada ni switcher, na hivyo kazi ambazo anazitoa day to day hazimchoshi shabiki kuweza kumsikiliza na kumfuatilia kila siku kupitia kazi zake. So ameshika nafasi ya 8 kwenye rappers bora Africa as the female rapper kutokea South Africa. Nafasi ya 7 hii inaenda kwa Khaligraph Jones, Papa Jones kutokea hapa East Africa, 254 nchini Kenya. Mmoja kati ya rapper wenye nguvu kubwa sasa hivi East Africa na ushawishi mkubwa sana kupitia game lake, na hii ni kutokana na the way ambavyo amejiposition kwenye game la muziki wa hip hop. Na si hivyo tu, huyu jamaa tangu ameingia mainstream amezidi kuchukua nafasi day to day. Tunamuona mafanikio yake yamezidi kuwa makubwa sana. Ni rapper ambaye huwategemei sana collabo, yani kufanya collabo na artist wakubwa ili kuweza kupush muziki wake. Anajitegemea yeye kama yeye. Ana sauti tamu, ana flows, ana skills, lakini pia ni mwandishi mkali sana. Yani huyu jamaa uandishi wake ni mkali, ana mkono mzuri sana upande wa kuandika mistari. Jamaa anachanika mbaya mbovu. Na kitu ambacho kimembeba kwa mwaka 2018, mwaka 2019 ni zile collab ambazo amekuwa akizipata. Ni miongoni mwa rapper ambao wanaongoza sana kwa kushirikishwa kutokea hapa nchini Tanzania, East Africa. Khaligraph Jones ameshafanya collab na namba kubwa ya rappers kutokea hapa Tanzania, na hii ni kutokana tu na kumappreciate. Yani ameonekana Khaligraph Jones ni miongoni mwa artists wenye nguvu kubwa, na ukimpa shavu kwenye singo lako, basi ujue singo lako litaenda makilometa sana, si tu hapa Tanzania, Kenya, bali East Africa kiujumla. Jamaa muziki wako umezidi kukua day to day, na kitu kizuri kwa mwaka huu 2019 ameingia pia kwenye nomination ya tuzo za Afrima. Huyu mwamba Papa Jones kwa mwaka jana wa 2018 aliingia kwenye nomination na kuweza kunyakua tuzo kupitia Afrima, and now time we are waiting, kwa sababu mafanikio ya kimuziki wake yamezidi kukua day to day, so tunasubiria kitu positive kwa sababu tayari ameshaingia kwenye nomination. Na upande wa East Africa, upande wa rappers wa kiume East Africa nzima ndo tunamtegemea mshikaji for now. Yani Tanzania hajatokea mtu yoyote upande wa rappers wa kiume ukiachana na Rosa Ree, upande wa female rappers ambaye amechukua nafasi. Nafasi ya 6 hii inaenda pale South Africa na tunamkuta rapper AKA, moja kati ya artists wenye nguvu kubwa Afrika. Huyu jamaa kipindi zamani wanatoa list ya best African rappers ambao ni bora, alikuwa anashika nafasi ya kwanza, but nguvu yake imezidi kudrop day to day, na leo ameshika nafasi ya 6 kupitia listi ya rappers bora kutokea hapa Afrika. Huyu mwamba ni rapper lakini pia ni mfanyabiashara kutokea pale South Africa. Unajua kutokana na mfumo wa muziki pale South Africa, watu wanapotoa album Inaingiza mkwanja kwa sababu platform wanazo za kutosha na support kwa mashabiki pia ni kubwa. Kwa mwaka 2018 rapper AKA kutokea South Africa aliachia album inaitwa Touch My Bloody. Hii ni album ambayo ilikuwa na mapini makali sana kutokea kwenye album alizowahi kuziachia bwana AKA na kuwa na mapokezi makubwa sana. Single kama Felan Versace ilikuwa inapatikana kupitia hii album, Touch My Bloody, The World's Yours pamoja na Cyphers, mapini makali sana, na watu wengi walitegemea kupitia hii album, kupitia Summer Awards pale South Africa ingechukua kama album bora ya mwaka, but mambo yakawa tofauti kabisa. Hii tuzo ikawa imeenda kwenye album ya Nasty C. Na upande wa Deals, huyu jamaa amezidi kujiposition vizuri sana. Now time ana endorsement pamoja na vodka, so it's all about money. Anatengeneza pesa, money, mapene chenji, na watu wengi wamekuwa wakimlalamikia kwamba aina ya muziki wa sasa hivi ambao anaufanya umekuwa hauna nguvu kama ilivyokuwa mwanzo. Yani sasa hivi amebase sana na kufanya rap singing, aina ya muziki ambao kina Drizzy Drake ndio anaufanya for now, kitu ambacho back in that time walikuwa wakifanya kabisa. Hii imekuwa ni tofauti sana na zamani ambapo rapper AKA ukiwa ukimsikia kwenye collab ama kwenye ngoma yake yenyewe, basi ujue jamaa anachanika mbaya mbovu hatari. But now time amebase sana kwenye rap singing, na haijaishia hapo. Sasa hivi kumekuwa na malalamiko pia, AKA amekuwa akitumia autotune kwenye ngoma zake. Yani autotune ni sound ambayo unatumia, unaweza kuifanya sauti yako kuwa kwenye high pitch, sauti inakuwa nyembamba sana. Unapomsikia T-Pain, hii hapo sio sauti yake halisi, hiyo ni sauti ambayo ametumia kifaa maalum kuweza kuifanya sound kama vile. So kumekuwepo na malalamiko kuwa AKA kutokea South Africa ameanza kutumia autotune kwenye ngoma zake, and that's why sasa hivi amezidi kuswitch. Namba 5 pia inatokea pale Nigeria. Hapa tunamkuta mwamba MI Abaga, CEO kutokea Chocolate City. Huyu mwamba ni rapper lakini pia ni producer na ni miongoni mwa rappers wenye nguvu kubwa sana Afrika. Ukizungumzia artist wenye nguvu kubwa Afrika, MI Abaga huwezi kumwacha pale, kwa sababu jamaa day to day nguvu yake ya kimuziki inazidi kupanuka na pesa ambayo wanaitengeneza kupitia muziki wanazidi kuwekeza zaidi kwenye biashara tofauti tofauti, and that's why kumuona hata amekaa mwaka bila kutoa ngoma, jamaa anazidi kutengeneza pesa tu kwa sababu ana uwekezaji mzuri, ana wasanii ambao anawahandle, so it's all about making money. So lazima yeye atoe ngoma, sijui umuone amepiga shows, sijui amefanya nini, anatengeneza wasanii ambao wanaweza kumuingizia pesa tu ndefu, and that's why kwenye muziki amekuwa na kiburi sana huyu jamaa. Nafasi ya 4 inatoka kwa Sarkodie, rapper kutokea pale Ghana. Tunafahamu kutokea pale Ghana wana asilimia ndogo sana ya wasanii, yani hawa jamaa ukisikia wana international artist ni wa kuhesabu sana, hawafiki 10. Kumcheki mtu kama Sarkodie, Shatta Wale ama Stonebwoy ndio watu wa kukimbilia moja kwa moja, wengine unaanza kuwapekua, yani unaanza kuwatafuta sana. Wanasema Sarkodie ni moja kati ya artists wenye nguvu kubwa sana na ushawishi kimuziki Afrika, kwa sababu ni miongoni mwa rapper ambaye anaongozwa kwa kushirikishwa sana. Yani huyu jamaa anapewa collab na artist ambao ni nje ya Ghana. Utamsikia akapewa collab na artist kutokea South Africa, Nigeria, hapa Tanzania pia tulimuona kati yake yeye na Harmonize kupitia single inaitwa DM Chick. Lakini usipomwona ametoa ngoma kwa muda mrefu, basi utaona kwa kipindi hicho kuna collab ambazo zimetoka na bwana Sarkodie amehusu mondani. Hii imeonyesha kabisa ni moja kati ya influential artists kutokea hapa Afrika na anaiwakilisha Ghana vizuri kabisa. Huyu jamaa pia upande wa tongue twist yuko vizuri, yani wale artists ambao wanachanika kwa haraka haraka sana, yani wale jamaa ambao wanachana kwa kukimbizana na cherehani ama sekunde, bwana Sarkodie yuko kwenye hii list pia. Kwenye maisha yake ya kimuziki bwana Sarkodie, usichokijua kutokea kwake ni kuwa huyu ndio rapper ambaye ana tuzo nyingi sana. Huyu jamaa ana tuzo 79, yani tangu ameanza game mpaka nao ana tuzo 79 kabatini. Ndio rapper ambaye anaongoza kwa kuwa na tuzo nyingi sana hapa Afrika. Namba 3 hii inaenda kwa Falz The Bahd Guy kutokea pale Nigeria. Moja kati ya artist ambao for now anazungumziwa sana na ni moja kati ya rapper ambaye alikaa kwenye vichwa vya habari hapa Afrika baada ya mwaka 2018 kutoa version single kutokea kwa mwamba anaitwa Childish Gambino, This is America, and yakaichange na kuita This is Nigeria. Kwa kipindi hicho kulikuwa na matatizo makubwa sana pale Nigeria, na kuibadili single ya This is America kutokea kwa Childish Gambino mpaka kuita This is Nigeria na kuzungumzia baadhi ya matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea pale Nigeria, iliweza kumtengenezea heshima kubwa sana kwenye muziki na watu wanaendelea kumpenda sana huyu mwamba Falz The Bahd Guy. Hakuishia hapo, kupitia This is Nigeria mwamba aliamua kutoa video na video ikawa na mapokezi makubwa kwa sababu ilikuwa na reflect matatizo yote ambayo yalikuwa yanaendelea pale Nigeria. Kitu kizuri kutokea kwa Falz The Bahd Guy ni kuwa huyu mwamba ni switcher, anaweza kufanya Afrofusion na akirudi upande wa hip hop.
Mwamba hanogi mbaya mbovu. Kama umeshalipitia single inaitwa Hypocrite, latest single for now kutokea kwa Falz The Bahd Guy, utakosha jua nini ambacho nakizungumzia. Kupitia Hypocrite ni single ambalo pia anazungumzia matatizo ambayo yanazidi kuikumba Nigeria. So utaona kabisa for now jamaa ameamua kuwekeza kuzungumzia matatizo ambayo yanazidi kuchukua nafasi kila siku pale nchini Nigeria. Huu mwamba ni moja kati ya waandishi wakali sana. Ukizungumzia rappers ambao upande wa uandishi wako vizuri, Falz The Bahd Guy pia hapa ndo mahala pake. Ameshika nafasi ya tatu kupitia list ya rappers bora kutokea hapa Afrika. Nafasi ya pili hii inatoka kwa rapper kutokea pale South Africa, Cassper Nyovest. Huyu ni artist mwenye nguvu kubwa for now, tunasema Africa ni moja kati ya artist wenye nguvu kubwa pale South Africa. Huyu ni artist ambaye ameshatengeneza rekodi zake kimuziki na hakuna artist mwingine rapper yote kutokea South Africa ambaye amevunja rekodi zake. Huyu ni artist ambaye anafanya challenge ya kutengeneza shows na kujaza umati mkubwa wa watu kupitia stadium pale South Africa. Wanasema aina ya muziki ambao anaufanya bwana Cassper Nyovest ni muziki ambao anatumia energy kubwa sana. Yaani anatumia nguvu kubwa sana kwenye kuchana, and that's why anapokuwa on the stage akiperform anatumia energy kubwa na all in all anatoa burudani ya kutosha sana. Mwaka 2016 rapper Cassper Nyovest alifanya show inaitwa Philip Orlando Stadium pale South Africa na alijaza umati mkubwa wa watu kabisa, na kama ametengeneza historia kwenye muziki wake kuwa rapper wa kwanza kutokea hapa Afrika kuweza kupiga show yake na kujaza uwanja kwa asilimia kubwa kabisa. Hakuishia hapo, mwaka 2017 akajaza FNB Stadium huko South Africa. Ukani mwendelezo pia mwaka 2018. Hakuishia hapo, kupitia Moses Madiba akapiga show mwaka 2018 na kujaza kwenye uwanja wa Madiba huko South Africa, Durban. Ametangaza kwa mwaka wa 2019 pia kuna show inakuja, show kubwa pale South Africa, so we are waiting kwa sababu tumezoea kuona akizivunja rekodi zake mwenyewe na kuna rapper yote ambaye amewahi kuthubutu kufanya hivi. Mwaka 2018 alitoa album inaitwa Sweet and Short na inafanya vizuri pale South Africa kimauzo, imekuwa ni kitu positive kwa huyu jamaa. Huyu jamaa anatulia sana na akija kurudi akitoa mapin, unajua ni mapini ambayo anatengeneza pesa mane mapene chenchi. Cassper Nyovest kutokea South Africa. So Philip Show mwaka 2018 pia inakuja, tunasubiria kuona hili. Ameshika nafasi ya pili kwa rappers bora Afrika kwa mwaka 2019 na nafasi ya kwanza imeenda kwa Nasty C. Huyu mwamba ni rapper, recording producer, ni songwriter pia. Vitu ambavyo unaweza kusema ni silaha kwenye maisha yake ya kimuziki bwana Nasty C. Kinachombeba bwana Nasty C ni rapper ambaye ana aina yake ya uchanaji, kitu ambacho kinambeba sana na kinamtofautisha na other rappers wa hapa Afrika. Yaani ukicheki sound ambayo anayo bwana Nasty C, flows, uandishi, imekuwa ni kitu kinachomtofautisha na other rappers kutokea hapa Afrika. Nasty C ndo rapper mwenye umri mdogo sana ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kila kukicha kupitia muziki wake na watu wamezidi kuelewa kile ambacho anakifanya. Mwaka 2019 rapper Nasty C umezidi kuwa kwake kupitia SAMA Awards, South African Music Awards. Huyu jamaa albamu yake ya String and Bling iliweza kuchukua tuzo ya album bora ya mwaka wa 2018, mwaka 2019. Imekuwa ni kitu kizuri sana, na usichokijua kutokea kwa huyu jamaa, aliwahi kuchukua tuzo ya BET Awards. Hii tuzo ambayo for now tunaona wasanii kutokea Afrika wanapewa on the stage, wanashare stage moja na biggest artist kutokea pale Marekani. So na yeye ni miongoni mwa artist ambao amewahi kunyakua hii tuzo ya BET. Now time amezidi kuchukua nafasi kubwa South Africa, amezidi kupata deals tofauti tofauti Afrika, na kuna baadhi ya artists wamekuwa na malalamiko makubwa wakisema kuwa rapper Nasty C anabebwa, yani media na wadau wa muziki kutokea South Africa wanambeba huyu jamaa, yani nguvu alionayo haiendani na stahiki ambayo anatakiwa kuipata kupitia muziki wake. Ndio yuko pale ameweza kushika nafasi ya kwanza. Na huu ndo mchongo ambao nimekusogezea siku ya leo kupitia Simulizi na Sauti. Una lako lipi la kusema kupitia hii list ya rappers bora kutokea hapa Afrika? Mimi naitwa Jacob Medek Zedek. End of the story.